Jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanya operation na kufanikiwa kukamata watu 9 wanaotuhumiwa kwa makosa mbalimbali likiwemo la wizi wa mafuta aina ya diesel na petroli lita 4426 pamoja na wizi wa vifaa vya ujenzi katika mradi wa reli ya kisasa ya SGR. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa, wakati akizungumza na waandishi wa habari, amesema operation hiyo ilianza Januari 11, 2023 katika maeneo ya vijiji vya Usunga, Kalalo, Bukwimba, Malya na Usagara wilayani Kwimba na Misungwi, ambapo jeshi hilo limefanikiwa kukamata mifuko ya seruji 646 pamoja na bomba 28 za vyuma zinazodaiwa ni mali za mradi wa SGR unaojengwa kutoka Isaka mkoani Shinyanga hadi Mwanza. Huyu hapa Wilbrod Mutafungwa, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Katika operation ambayo tumeifanya kuanzia tarehe 11 mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, katika operation hiyo tumeweza kukamata mafuta lita 4426 aina mbalimbali zikiwepo diesel na petroli, na pia tunawashikilia watu 9 kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya kupatikana na mali zinazodhaniwa kwamba ni za wizi. Mafuta haya na mali nyingine ambazo nitakwenda kuzitaja ni zile mali ambazo zinadhaniwa kwamba zimepatikana katika njia ambazo sio halali. Na operation hiyo tumeifanya katika maeneo yafuatayo. Katika mkoa wa Mwanza tumefanya katika vijiji vya Isunga, Nkalalo, Bukwimba, Malya, Usagara, Nyambiti, Misungwi na maeneo mengine, ambapo tumefanikiwa kukamata pia mifuko ya simenti 646 kwa wafanyabiashara tofauti tofauti. Mifuko hii ya simenti na jina lake linaitwa Huangxin. Simenti hii na watu waliokamatwa tunawahoji kuhusiana na namna walivyopata hiyo simenti, kwa sababu wakati tunawakamata hawakuwa na vielelezo, vithibitisho vyovyote kwamba simenti hii wameipata wapi na kwa utaratibu upi. Endapo watabainika kwamba wana hiyo simenti na waliendelea kuuza simenti ambayo haina receipt, hawana uhalali wote wa kuwa nayo, wataweza kufikishwa mahakamani. Lakini katika operation hiyo pia tumeweza kukamata pikipiki moja aina ya Sun LG yenye namba za usajili MC 57 BCY, na pikipiki nyingine ni King Lion yenye namba za usajili MC 199 DMN. Nyingine ni King Lion ambayo haina namba za usajili. Plate namba yake tumekuta imeng'oka na ufuatiliaji unafanyika kubaini hiyo pikipiki inatumia namba zipi za usajili. Pikipiki hizi tumekuta zimetelekezwa katika maeneo mbalimbali ambayo tulifanya operation hizo, ambazo tunazidi kufanya uchunguzi kujua ni wakina nani walizitelekeza na kwenye matukio gani walifanya matukio gani, lakini tukiwa tunawahisi kwamba wao ndio wanaohusika na kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kushirikiana na watu wasio waadilifu na kufanya wizi. Kwa hiyo kwenye hizo operation wakawa wanakimbia wanaviacha. Kwa hiyo wanaziacha. Kwa hiyo tunazidi kufanya uchunguzi. Watuhumiwa waliokamatwa majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Loyola James, huyu ana miaka 34, ni Msukuma, mfanyabiashara na mkazi wa kijiji cha Isunga. Mwingine ni Specioza Samson, ana umri wa miaka 22, mkazi wa Nkalalo. Nkalalo ni wilaya ya Kwimba kule. Wa tatu ni Desh Katwale, miaka 42, Msukuma na mkazi wa Nkalalo, nimemrudia. Wa nne ni Matias Magadula, jina maarufu Bulengela, ana umri wa miaka 47, huyu pia ni mkazi wa Nkalalo. Wa tano ni Salum Nasolo, mkazi wa Malya, huyu ni Mwarabu na mfanyabiashara. Huyu alikutwa na mafuta lita Petroli na diesel nyumbani kwake na ana petrol station. Mafuta haya yanahifadhi katika hali ambayo ni hatarishi nyumbani kwake akiwa kwenye madumu ya lita 20 na zaidi ya hapo. Mwingine ni Michael Juma Bigazi, miaka 35, Mua, huyu ni mkazi wa Usagara. Sasa kuhusiana na hiyo operation ya kuendelea kusafisha watu wanaojihusisha na upokeaji wa mali za wizi zinazoibiwa na watu ambao si waadilifu kwenye miradi, lakini pia wale wanaojihusisha na wizi wakiwa ni wa nje, lakini wakiwa ni wa ndani kwenye hii miradi ya kimkakati inayoendelea. Operation hiyo inaendelea kwa nguvu kubwa katika mkoa wa Mwanza. Tunashirikiana askari wa vikosi mbalimbali, lakini pia tunashirikiana na askari wa kikosi cha reli na tunashirikiana pia na wenzetu wa hii kampuni ya ujenzi wa reli na ujenzi wa daraja la JPM ambao wana support kwa ajili ya kutoa magari na uwezeshaji mwingine wa kubaini mambo mbalimbali ya kuweza kutusaidia. Tuna mpango wa mkaguzi wa kata ambapo kwenye kata zote katika mkoa wa Mwanza kunakuwa na askari ofisa wa polisi mwenye cheo cha inspector, anakuwa kule. Kazi yake ni kuhamasisha jamii itoe taarifa kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo hawa sasa wanashirikiana na wananchi, lakini wanashirikiana na viongozi mbalimbali walioko kwenye shughuli za ujenzi kwa miradi